إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Amin, amin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye pekee afaaye kuhimidiwa na kusifiwa kwa sifa zote njema, na kumwomba tusaidie, na kumwomba tusameh, na kumwomba tuongoe, na kumwomba tukinge na shari na udhaifu wa amali zetu, na tukinge na shari nafsi zetu na udhaifu na ubovu wa amali zetu, na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafata mwenendo wake na wakatosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin, amin. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma, allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu na turuzuku fahamu, atuelimishe yale yanayotufaa na atufae kwa yale ambayo yanatuelimisha. Rabbana ighfir lana warhamna waliwalidina walilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusame na turehemu sisi na wazazi wetu wawili na waumini wa kike na waumini wa kiume na waislamu wa kike na waislamu wa kiume waliokuwa hai na waliokuwa wamekufa. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na kunukuu tafsiri ya kitabu hichi kitukufu, kitabu cha Sahih al-Bukhari, kitabu cha pili sahihi baada al-Quran al-Karim. Na leo tuko katika babu tamaninati hina yarfa'u ra'sahu min ruku'. Ameipa mlango huu Imam Bukhari rahimahullah, amesema mlango babu tamaninati, mlango wa kutulia, hina yarfa'u ra'sahu min ar-ruku'i, wakati unaponyanyua kichwa chako kutoka kwenye kurukuu. Yani umerukuu sasa, unapokuja kutoka kwenye rukuu inakuwaje? Anasema hapa panataka utulivu. Qala Abu Humaid, amesema Abu Humaid, rafaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliinuka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wastawa, na akakaa sawa, hatta yauda kulla faqarin makanahu. Anasema alipotoka kwenye rukuu aliinuka akakaa sawa, akatulia mpaka kila mfupa, hatta yauda, kila mfupa akarejea wa uti wa mgongo, ala makanihi au makanahu, sehemu yake. Yani sio mtu anatoka kwenye rukuu anakuja kwenye itidal anakwenda mbio mbio tena kwenye sujud, lakini anatoka kwenye rukuu anakaa sawa, anatulia. Unaposema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, kama unataka kuongeza na dua, ana muhimu na ana thawabu nyingi kama ulivyoona katika mlango uliopita kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameona malaika yabtadirunaha ayyuhum yaktubu al-awwal, wanazungukia ile dua ambayo Mmoja katika masahaba alisoma, kila mmoja atakuandika kwa maana ina thawabu nyingi, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, na kutakuongeza kama tuhibbu wa tarda, kama vile unavyopenda na unavyoridhia. Muhimu sana sana sana, na unapata utulivu au thimiinan. Na tumesema thimiinan, utulivu katika sala ni nguzo, na ushahidi wa hayo katika hadithi ya musiu sala, yule ambaye alivuruga sala akaisali sawa na sivyo, akaambia farka hatta tatma'inna raqi'a thumma irfa hatta tatma'inna mu'tadilan au qa'iman, kwamba rukuu mpaka umetulia katika kurukuu kwako, na rudi mpaka umesimama umetulia. Imam Bukhari rahimahullah ameanza na ushahidi wa hadithi, amesema hadathana Abul Walid qala hadathana Shu'bah an Thabit qala Anas yan'athu lana salata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fakana yusalli wa idha rafa'a ra'sahu min ruku' qama hatta naqula qad nasiya. Anasema ametuhadithia Abul Walid, ametuhadithia Shu'ba, amemsikia Thabit, amesema Anas qala kana Anas, alikuwa Anas yan'athu lana salata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema alikuwa akitusifia sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi alivyokuwa akisali. Anasema fakana yusalli, alikuwa anasali, wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku', na anapoinua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, qama, husimama, hatta naqula, mpaka tunasema qad nasiya, ameshasahau. Ule utulivu anakuja akatulia pale akasoma. Unaweza kurudia vile vile rabbana walakal hamd au allahumma rabbana walakal hamd au rabbana walakal hamd, sigha zote zimekuja. Unaanza allahumma lakal hamd, allahumma wa lakal hamd, rabbana lakal hamd au rabbana walakal hamd, zote hizi unaweza kuzisoma. Alafu kaongezea na hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama tuhibbu wa tarda. Hadithi nyingine amesema ametuhadithia Abu al-Walid حدثنا الشعبة عن الحكم عن ابن أبي ليلى عن البراء رضي الله عنه قال كان ركوع النبي صلى الله عليه وسلم وسجوده وإذا رفع رأسه من الركوع وبين السجدتين قريبا من السواء. Anasema ametuhadithia Abu al-Walid, ametuhadithia Shu'ba عن الحكم, amemsikia Hakam, an ibn Abi Layla, amemsikia mtoto wa Abi Layla, an al-Bara'i, naye akamsikia Bara'i radhiyallahu anhu, tunamwomba Allah radhi naye. Qala, amesema kana rukuu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sujuduhu, ilikuwa kurukuu na kusujudu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, na anapoinua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, wa baina sajidataini, na vile vile kusujudu kwake baina sajidataini, qariban min as-sawa, vinakaribiana kuwa viko sawa, kwamba anaporukuu muda anaochukua na muda anaochukua katika anapotoka kwenye rukuu na muda anochukua kwenda kusujudu na muda anochukua kwenda kusujudu tena mara ya pili, vitendo hivi vinne vinakaribiana kuwa sawa kwa muda. Tumefahamiana? Kwa hiyo inaonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama tulivyokuja kuona katika hadithi nyingine kwamba alikuwa hasemi samiyallahu liman hamida rabbana walakal hamd mara moja, kwa sababu utakuta akalla alikuwa akisema katika rukuu na sujudu akiwa anasalisha mara tatu ni ya chini kabisa. Na katika nyingine kama tulivyosoma katika rukuu akizidisha dua moja, mtu asije kuzidisha zaidi ya dua moja, haijaja zaidi ya dua Allahumma ighfir li, ewe Allah samih. Kwenye sujudu unasoma dua unayotaka kwa Kiarabu. Kwa hiyo inaonekana kwamba katika kutoka kwenye rukuu akizirudia hizi rabbana walakal hamd au Allahumma rabbana Walakal hamd pamoja na hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, akizirudia. Tumefahamiana vile? Naam.
Katika rukuu moja hii,
Naam.
katika rukuu moja au
Tunasema sasa hivi tuko katika suala la kutulia unapotoka kwenye rukuu ukija kwenye itidal, pale kusimama kwenye itidal.
nauliza kuzirudia katika ile rukuu moja au?
Nasema inaonekana ikiwa kurukuu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusujudu kwake na kusimama kutoka kwenye rukuu kunafanana karibu, kuko sawa, ina maana alikuwa hasemi rabbana walakal hamd mara moja, ina maana akizirudia na akisoma na dua ile hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Lau angekuwa anasoma mara moja zisingekurubiana, kwa sababu kwenye rukuu akisoma alaqal kwa idadi ndogo kabisa ya chini kabisa ni mara tatu, na mara nyingine kwenye rukuu akisema Allahumma ighfirli, ewe Allah nisameh. Tumefahamiana? Najaribu kusema vipi ilikuwa nini akisema akitoka kwenye kurukuu. Na hapa anaonyesha kwa ni umuhimu au faradhi au ni nguzo katika masala haya kutulia, thaminan au tamanina katika kila unachokifanya katika sala ni nguzo au jambo la faradhi au jambo la lazima. Yeye anasema je, unaweza kuchanganya hizi dua nne zote katika raka moja? Naam, maulizo swala, naam, unaweza. Au kasoma moja katika hizo ukazirudia, ukasema rabbana walakal hamd, rabbana walakal hamd, rabbana walakal hamd. Ya pili ukasema rabbana lakal hamd, rabbana lakal hamd, rabbana walakal hamd. Ya tatu ukasema allahumma lakal hamd, allahumma lakal hamd. Ya nne ukasema allahumma walakal hamd, allahumma. Au ukasema moja ukasema allahumma walakal hamd. Ya pili ukasema allahumma walakal hamd, ukasema allahumma rabbana lakal hamd, rabbana walakal hamd. Zote ni sawa, ni khiari yako utaposema.